Bana, Simba Sports Club katika msimu ulioisha wa michuano ya shirikisho barani Afrika wamefungiwa mara mbili. Walifungiwa kipindi kile cha hatua za makundi, lakini pia wamefungiwa kwa hii mechi ambayo ilitamatika ya mwisho kwa maana ya fainali, kwa kile kinachoitwa vurugu uwanjani. Kwa nini Simba imekuwa na hii tabia mara mbili mfululizo?
Sometimes football haipo fair, haswa ya Afrika. Sitaki kuwalaumu mashabiki wa Simba sana, ila mpira wa Afrika unaweza ukakufanya wewe hata kama ulikuwa ni mpole kiasi gani ukaonekana ni mkorofi. Sisi Watanzania hatuna desturi ya kufanya vurugu wala kupigana uwanjani. Sisi Watanzania, katika maisha yangu ya kuangalia mpira wa miguu na kuufuatilia, inatokea mara chache sana kukutana na kadhia kama hizi. Lakini hivi sasa Simba ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri sana kwenye mpira wa Afrika. Na kibaya zaidi, mashabiki wa Simba Sports Club wengi wanaamini wana haki ya kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hasa ikitokea sintofahamu yoyote kiuhalisia kwa sababu za kihisia. Unajua mpira wa miguu ni mchezo wa kihisia bro. Kwa sababu za kihisia wanakuwa wapo radhi kufanya chochote kile ili mradi tu timu yao iweze kufanya nini? Iweze kupata matokeo mazuri. Na sio Simba. Haya mambo yapo kaskazini mwa bara la Afrika, hasa nchi za Kiarabu ambao wao walitutangulia kufanya vizuri kabla yetu. Wao ndio walikuwa wanafungiwa mara kwa mara kwa sababu ya nini? Kwa sababu timu zao zimepiga hatua na wao wanaamini wanastahili zaidi kuliko timu yoyote ile. So ukiangalia mechi ambazo Simba Sports Club hapo katikati zilikuwa zina vurugu, kiukweli kabisa kuna mazingira ambayo hayakuwa sahihi.
Yaani Kabwe, unataka kusema kuna namna Simba walinyonywa.
Yeah, of course mi binafsi 100% kuna eneo ambalo ilibidi uvumilivu washinde, yani washinde uvumilivu mashabiki wa Simba kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kinafanyika uwanjani. Sio nzuri na sikubaliani kabisa na watu kufanya vurugu viwanjani kwa sababu itapelekea madhara zaidi kwa klabu. Lakini sometimes pia na CAF waangalie aina ya watu ambao wamekuwa wakiwateua kuja kuchezesha michezo hii ya CAF. Mara nyingi wamekuwa na tabia za hovyo, haswa waamuzi. Hawa ndio wanapelekea mpaka mashabiki wanapata ghadhabu na mwisho wa siku kupelekea kufanya vurugu. Alafu wao CAF badala ya kuangalia pia waamuzi au watu ambao wanasababisha hizo vurugu, wanawarudia mashabiki na kuja kuwafungia. Kiuhalisia football ya Afrika haipo fair. Yes, CAF wanaweza kachukua hatua kwa sababu ya vurugu na sio salama kwa wanasimba kufanya vurugu, hasa pale wanaponyongwa au inapotokea matatizo yoyote. Lakini kwenye hili wanapaswa kuwa fair. Simba sio klabu ya kwanza kufungiwa. Kaka, sisi hatufanyi vurugu. Nenda kaangalie wanyama kutoka Tunisia. Kaka, kaiangalie Esperance de Tunis. Angalia mechi zao. Ziangalie mechi za Club Africain. Ifuatilie mechi za Sfaxien. Unakumbuka Sfaxien msimu uliopita wamecheza bila mashabiki. Hakuna nchi ambayo inaongoza kwa vurugu na mashabiki kufungiwa mara kwa mara kama Tunisia. Acha hapo, nenda Algeria. Sote tunafahamu hapa klabu zetu zishaenda kushiriki michezo tofauti tofauti pale. Nakumbuka mechi ya Yanga na USM Alger. Ukikaa na watu ambao walienda Algeria watakusimulia namna ambavyo ilivyokuwa. Kwanza wale jamaa wanajua kushangilia. Unaweza kusema jukwaa linadondoka ki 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 ki. Wanawasha zile fireworks, kelele, vurugu, yani mtindo mmoja, ili mradi tu timu iweze kupata matokeo mazuri. So cha msingi vurugu zinaegemea wapi? Ziegemee kwenye kushangilia zaidi na kufanya klabu iweze kupata matokeo mazuri, kwa sababu kiuhalisia mpaka hivi sasa ni madhara kwa Simba kuwakosa mashabiki, mechi ya nyumbani, kuna kitu kinaondoka yani haiwezi kuwa sawa sawa. So binafsi kwangu mimi nafikiri kwa ushauri tu, yes, CAF inawezekana hawafanyi fair, waamuzi wanafanya makosa, lakini mashabiki wa Simba wanapaswa kujiangalia mara mbili mara mbili. Kwa nini wao? Kwa nini natokea kwao? Wanaigharimu timu. Itatokea kwenye mechi ngumu, Dhidi ya Gaborone inawezekana Simba Sports Club wakapata matokeo mazuri kwa sababu ni mpinzani wa kawaida, lakini itatokea kwenye mechi ngumu, mechi kubwa mnafungiwa. Kwa mfano kama mechi ya fainali dhidi ya Berkane mnafungiwa mashabiki, si mnaigharimu timu?
Sana.
So nichukue fursa hii kuwaambia mashabiki wa Simba kuna eneo ambalo wanapaswa kudhibiti hisia zao, la sivyo wataigharimu timu. Ipo siku watakuja kuigharimu timu kwenye mechi muhimu. Hawapaswi kuwa hivyo,
Kabwe yanazungumza mambo kama bato lolote analoshindana mtu kutoka ukanda wa Waarabu na ukanda mwingine kwa hapa Afrika, Waarabu wanaonekana wana nguvu na mamlaka zaidi kuliko CAF. Watu wanasemaga hivyo. Kwa nini Waarabu wanapewa kipaumbele? Kesi nyingi ambazo Waarabu wanashindana na watu wengine kutoka ukanda mwingine, wao wanakuwa na nafasi kubwa ya kushinda. Kwa nini huwa inatokea hivi?
kwa sababu wenzetu ndio wameushika mpira wa Afrika. Yaani tukubali tukatae, upande wa UNAF ambapo ndio kaskazini mwa bara la Afrika, ambapo zipo nchi za Kiarabu, ndio zimeushika mpira wa Afrika. Wewe angalia kila kitu, wao ndio wamefanikiwa. Viwanja vyao ni vizuri kwa maana ya facilities, uwekezaji wao ni mkubwa kwenye mpira wa miguu, lakini viongozi wengi wanatoka kule, makao makuu yapo kule ya CAF, kila kitu kwa kifupi wamekihodhi wao. Kaka, mpaka hivi sasa ninavyokuambia, Patrice Motsepe yupo CAF kwa sababu ya nguvu ya watu wa wapi? Wa kaskazini mwa bara la Afrika, kwa maana nchi za Kiarabu.
Yaani yeye atokee UNAF, lakini watu wanaompa nguvu ni wa UNAF.
Na ndio maana kabisa, yani hata kukontroliwa kwa, yani si umeona hata Afrika Kusini wao wenyewe linapokuja kwenye issue ya kushindana na nchi za kaskazini, Afrika Kusini ambapo wanatoa president still watashindwa, kwa sababu vita ya kupigana na Waarabu haijawahi kuwa nyepesi. Sijui vizuri. Na ndio maana unaona hata kwenye upande wa urais, makamu wa rais wa CAF ni Fouzi Lekjaa, president wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Morocco. Hivi sasa ndo mtu ambaye ana nguvu zaidi. Yaani akimwambia Patrice Motsepe fanya hivi, hawezi kuacha kufanya. Kwa hiyo ukienda kubato nao kwa kitu chochote Morocco, kwa kitu chochote, ujue wewe umeangamia. Sio vizuri. Alafu ni watu wa fitna, wanajua sana fitna. Fitna sana, ni watu wa fitna mno. Lakini kwenye upande wa kujua mpira wanajua mpira. Alafu uwekezaji wao wana fedha nyingi. Kaka, wewe unamtegemea Mo na GSM utaweza kushindana nao wale? Maisha yenyewe ya kuungaunga haya ni ngumu. Wenzetu wale wana visima vya mafuta, wale wanahangaika kila siku. Mchezaji kumsajili, wanamsajili mchezaji bilioni 10. Wewe unaweza wapi ndugu yangu? So binafsi wametuzidi kwa vitu vingi sana, ndio maana unaona wameweza kulishikilia ili soka la Afrika. Huo ndio ukweli. Aliyenacho kaka ni ngumu wewe kushindana naye. Yaani tajiri wewe ni ngumu kushindana naye. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo wenzetu bwana wametuzidi kwenye kila kitu, kwa hiyo ni ngumu kushindana nao obvious.
Bana, tuachane na hilo sasa, kabla tuje kwenye hili kubwa la mechi ya ngao ya jamii ambayo ni dabi Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Ukiwasikia viongozi wa Young Africans nyakati ambazo Hersi anazindua tawi, alisema wanataka waishughulikie Simba. Ni kama uongozi wa Yanga umetengeneza ukubwa ule wa kwamba mechi yao dhidi ya Simba ni rahisi sana. Ni kweli ukitizama hayo yanayosemwa na Hersi na baadhi ya viongozi wa Young Africans, kuna urahisi kiasi hicho?
Kwa sababu za kihistoria na ukiangalia currently nini ambacho Yanga wamemfanyia Simba, unaweza ukasema ni rahisi sana kwa Young Africans kupata matokeo mazuri mbele ya Simba. Kamanua karibia mara 5 mfululizo. Yaani Simba kila akiingia uwanjani anamanuliwa mara 5. Yaani bila hata kubisha yani. Si umeelewa vizuri? Lakini kama haitoshi, aina ya kocha aliyokuwa naye Simba ni nani? Fadlu Davids. Mpaka hivi sasa Young Africans sio tu kumbutua, wamemgaragaza mara 3. Sijui umeelewa vizuri? Sasa hii haiwezi kuwa bahati mbaya kaka. Haiwezi kuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Ina maana tayari nyinyi hawa watu kwenu wanawazidi, huo ndio uhalisia, wanawazidi, ni bora kuwazidi. Kwa hiyo Young Africans unapoizungumzia dabi, Anaingia kama mpinzani wa kwanza, yani tuseme favorites. Lakini kama haitoshi pia Young Africans anaingia kama mshindi mbele ya Simba Sports Club, kwa maana kwamba Simba ni kibonde mbele ya Young Africans. Umeelewa vizuri? Mpaka hivi sasa currently Young Africans kamzidi Simba kwenye kila kitu, lakini ni football, ni mpira wa miguu. Simba msimu huu ni msimu ambao wamejipanga sana, kama umefuatilia nje na ndani ya uwanja. Ndani ya uwanja tunazungumza kuhusiana na kuongeza quality kwenye kikosi chao. Ukiona wamewasajili wakina Nabi Kamara, wamewasajili wakina Rushine Rock, wamewasajili wakina Jonathan Sowah, kina Suleiman Mwalimu. Lengo na mazumuni ni kuongeza quality kwenye kikosi chao kwa ajili ya kuja kushindana. Sio kushindana na Young Africans peke yake, ikibidi kushindana kimataifa. Kwa hiyo wamechoka ule unyonge, na ukizingatia msimu uliopita mechi ya mwisho kabisa dhidi ya Young Africans ndio ilikuja kuamua nini? Kuamua ubingwa. Kwa hiyo hii ni timu ambayo msimu huu kwa vyovyote kwa lolote haiwezi kukubali kushindwa na Young Africans kirahisi. Kwa hiyo huu mchezo hauwezi kuwa rahisi kwa sababu Simba wameongeza quality kwenye kikosi chao. Lakini pili, angalia uongozi ambao umeingia sasa hivi sasa Simba Sports Club. Commitment yao ni kubwa, ni watu ambao huwaambii kitu kwenye kupambania ushindi. Mtu kama Magori, watu kama kina Babra, sijui vizuri. Ni watu ambao huwaambii kitu kwenye issue ya kufanya nini? Ya kupigania ubingwa. Lakini huu ni msimu ambao Simba wanahitaji mataji. Hawezi kukubali kirahisi Young Africans akawamanua tena. Yaani haiwezekani. Mimi siamini kwenye kufungwa tena Simba Sports Club mara ya sita mfululizo. Japo mpira wa miguu chochote kinaweza kufanya nini kikatokea, lakini kiuhalisia tunaenda kwenye huu mchezo wa ngao ya jamii, mchezo mkubwa kabisa Tanzania, kati ya Simba Sports Club na Young Africans. Young Africans akiwa mbele ya Simba na Simba akiwa kibonde wa Young Africans, kwa sababu ameshashenyentwa mara tano mfululizo. Huo ndio ukweli.
Kabwe, umeziangalia zile mechi za matamasha, kwa maana siku ya Simba Day na hii siku ya Mwananchi, namna ambavyo umeangalia, hakuna mshabiki wa klabu yoyote ambaye amevutiwa kwa dhati na namna ambavyo timu zake zinacheza.
Yeah.
Wapo watu wanaosema makocha wamejaribu kuficha mbinu zao. Kwa uchache wewe ambacho umekiona kwa jicho lako la football, kwa taaluma yako ya uchambuzi, nani ameonyesha walau hata ile sumu ya ubora katika mechi hizi?
Hakuna, sio Simba sio Yanga, hakuna aliyevutia, yani kusema kwamba huyu unaweza ukampa nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ya dabi. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu Yanga anaingia kama favorite, lakini kuna kitu nimewaambia watu na watu wameshindwa kukielewa. Yanga anaingia kama favorite kwenye mchezo, lakini Yanga jamani anafanya surgery ya kikosi chake. Kuna kitu anakibadilisha. Yaani kama ni mtu wa ufundi ukiangalia Yanga unaona kabisa hii Yanga kuna kitu unabadilika, kuna kitu inaenda kubadilishwa. Young Africans wamebadilisha benchi la ufundi. Young Africans kuna baadhi ya sajili ambazo kwenye eneo muhimu la kiungo zimeingia pale. Is not easy. Wale ni watu ambao hawajacheza pamoja. Wanahitaji hiyo chemistry, wanahitaji kuelewana, kocha anahitaji kuinject mbinu zake ili kuweza kupata hiyo rhythm ya timu kuweza kufanya vizuri. Haiwezi kuwa usiku mmoja, usiku wa pili, usiku wa tatu timu ianze kufanya vizuri. Ni ngumu. Kwa hiyo performance ya Young Africans kwenye mechi ya siku ya Mwananchi, alafu njoo kwenye mechi ya Rayon Sports, ina reflect ya kwamba Young Africans ipo kwenye ujenzi mpya wa project mpya ambao wameanzia baada ya misimu ile ya kufanya vizuri misimu minne hii. Young Africans wanafanya surgery ya kikosi chao kwa ajili ya kuweza kumaintain nafasi yao ya kwanza kwamba kama timu bora, lakini kuhakikisha kwamba hawaguswi, hawafuatwi na hao huku ambao wanakuja kwa kasi ikiwemo Simba Sports Club.
Kabla tuende taratibu, hii sajali ya Yanga inaweza ikawadhuru.
Vibaya mno. Vibaya mno. Yaani Young Africans kitendo cha kuanza kufanya upasuaji wa kikosi chao, kuingiza sijui benchi la ufundi jipya, kuingiza baadhi ya wachezaji wapya. Watu wanaweza wakachukulia simple kwa sababu ligi yetu sisi ni dhaifu.
Sio vizuri. Yaani Young Africans akikutana sijui na KMC, sijui akikutana na nani, hata yule Bandari. Mimi Bandari nilikuwa naona kama, yani nilikuwa namuona kama Namungo tu. Yaani Bandari sio timu ya kutisha. Yaani sio timu ya kusema kwamba inaweza ikauliza maswali magumu sana Young Africans. Bora hata mechi ya Simba na Gor Mahia. Gor Mahia ni bingwa mara 21 wa ligi ya Kenya. Gor Mahia ni moja kati ya timu ambazo zimekuwa zikisajili vizuri sana kwenye nchi ya Kenya. Alimuuliza maswali magumu na alikuwa na uwezo wa kumuuliza maswali magumu Simba kuliko Bandari kumuuliza maswali magumu Young Africans. So Bandari sijui KMC sijui unakutana na hizi timu zingine za kawaida hapa katikati zenye level ya kati. It easy kabisa kutokuona Young Africans ile sajili wanayofanya. Ukitaka kuona Young Africans wanafanya upasuaji wa kikosi chao, subiri wakutane na mchezo mgumu. So enda kukutana na Simba. Kaka, utamsikia kila mchambuzi na kila mtu atazungumza kuhusiana na mapungufu ya Young Africans kiuchezaji. Kuna baadhi ya wachezaji hapa wanasifiwa hapa. Kuna mchezaji anaitwa AI hapa ambaye kwangu mimi siamini hiyo hadhi waliompa, naona kama wamemvisha hadhi ya ukubwa ambao kiuhalisia haendani nao.
Dombe. Yaani Dombe wamemzungumza kama AI, lakini wewe hujaona huo AI wake.
Na kibaya zaidi, sitarajii kuona huo AI wake, yani huo artificial intelligence wake. Sitarajii kuona kwa sababu naamini ni kiungo ambaye kwa nchi yetu hii unaweza ukampata. Yani kuwa pasa mzuri
Yaani Tanzania kuna wachezaji wanacheza namna ambavyo anacheza Dombe.
kabisa, kawaida ni pasa mzuri, sio mzuri, ana uwezo wa kuskani vizuri wapi apeleke mpira. Kitu ambacho mimi niliwaambia watu, ukirudi miaka kama 5 nyuma, kipindi Sure Boy bado mbichi anacheza Azam FC, alikuwa anafanya hizo kazi. Ni kwa sababu ni Mtanzania, sio vizuri. Yule yule Sure Boy yuko pale, yuko pale, yuko pale Young Africans, sio vizuri. Ana uwezo wa kufanya hizo kazi, shida ni umri na hapati nafasi. Sioni. Sasa ukitaka kuona mapungufu na ukitaka kujua kwamba Young Africans wanapitia kipindi cha kuitengeneza timu yao ili kuendelea kumaintain status yao, yani kubaki pale juu, wasirudie makosa waliyofanya Simba misimu minne waliopata mafanikio alafu wakabweteka. Unakumbuka Simba walipata mafanikio wakabweteka, eh? Hawakufanya sajili ya kikosi chao. Ndio maana unaona wanasajili quality kama ya mtu kama Bala Conte, Celestine Ekua, sio vizuri, eh? Wanasajili wachezaji ambao wanaweza wakaja wakaingia kwenye kikosi hata kama itawachukua muda fulani kukaa vizuri, lakini tayari kuna eneo ambalo wamesajili na wametafuta benchi la ufundi jipya ili kuunganisha hivyo vipaji na kuweza kupata hiyo quality. So binafsi kwangu mimi naamini Young Africans iko kwenye sajili. Kile ambacho tulichokiona kwenye mechi ya Bandari, tulichokiona kwenye mechi ya Rayon Sports kilireflect kile ambacho Young Africans wanakifanya kwenye timu yao. So binafsi performance walioonyesha pale, ukija ukilinganisha na Simba eneo moja tu ambalo mimi naamini hawapaswi kuwa na excuse. Benchi la ufundi ni lile lile ambalo kwa kiasi kikubwa ndio limependekeza wachezaji wapya. Lakini kama haitoshi pia Simba Sports Club wachezaji baadhi wamebaki na mwalimu baadhi kawapendekeza. Naamini hawawezi kuwa na excuse yoyote kuelekea dabi ikiwa kama wataperform vibaya, kwa sababu wao tayari wameshatoka kwenye chumba cha upasuaji. Narudia tena, Simba wametoka kwenye chumba cha upasuaji, na ndio maana unaona sasa hivi majukumu yote kakabidhiwa nani? Mwalimu.
Lawama zote zitashuka kwake.
Mwalimu. Na ndio maana Fadlu Davids ana wakati mgumu sana kuhakikisha kwamba anashinda hii dabi ili kujitengenezea mazingira mazuri ya kuendelea kubaki kwenye kibarua chake cha kuifundisha Simba Sports Club. Nje ya hapo mimi sioni kama Simba wanaweza wakamsamehe. Yes, wanaweza wakamsamehe kwa sababu wasionekane bwana tumefungwa na mtani ndio tumemfukuza Fadlu Davids. Wanaweza wakachukulia hiyo advantage. Lakini uhalisia ni kwamba wakifungwa tena na Yanga, ngao ya jamii tena ikaenda kwa Yanga, imani kwa mashabiki mpaka viongozi kwa Fadlu Davids itakuwa kwangu mimi ni haba sana. Lakini kama itoshi, kitu pekee ambacho kinaweza kikawafanya labda warudishe imani au waendelee kuwa na imani na Fadlu Davids, na kwangu mimi nitauita ni ukomavu.
Labda kwa sababu za kimpira, yani ule uhafidhina uondoke wa kuipenda sana Simba, alafu ziingie sababu za kimpira, waseme bwana, tumefungwa na Yanga, maisha mengine yaendelee, tumwachie hii project Fadlu Davids aiendeleze, tunaweza tukapata kitu. Yes, nitawaita sasa Simba hapa wamekomaa kweli kimpira, lakini kiuhalisia kuna sababu nyingi za Fadlu Davids kuondoka ikiwemo tarehe 16.
Bwana Kabwe, kuna hili linasemwa Jonathan Sowah na Bajaber wanaweza kukosekana kwenye kikosi cha Simba, lakini pia Lasin Kante, lakini pia kwa upande wa Young Africans wanasema Pacome Zouzoua na Clement Mzize wanaweza kukosekana. Ikitokea hao niliowataja wakakosekana kwenye vilabu vyao, timu gani itakuwa na uhatari zaidi wa kuporomoka kiwango uwanjani?
Hasa kama Yanga anakosekana Pacome na Mzize. Hapo sina maana shughuli wanayo kaka. Kwa sababu Yanga ni Pacome, Yanga ni Mzize. Ukiondoa watu wawili kiukweli Yanga ni hamna kitu, hasa kwenye eneo la ushambuliaji. Sijui umeelewa vizuri eh? Yaani Pacome na Clement Mzize hivi sasa ndio roho ya Young Africans. Ukiondoa hao watu wawili kiukweli, tukiwa wa kweli kabisa, Yanga haitofautiani sijui na timu gani. Yanga ni ya kawaida.
Ukimtoa Pacome na Mzize, Yanga ni ya kawaida sana.
Honestly speaking, yani timu yoyote inaweza kaenda kabato nao na ikawafunga. Yes, yuko Celestine Ecua ni mchezaji mzuri sana, bora sana. Sio vizuri. Lakini uwepo wa Pacome, uwepo wa Clement Mzize ni fear factor kwa wapinzani. Tofauti na Simba, Bajaber, Soa, Alassane Kante, hao ni wachezaji wapya. Sio vizuri. Bado hawaja cement nafasi yao kwenye kikosi cha Simba kusema kwamba hao ni wachezaji muhimu, wakikosekana labda kuna pengo. Yaani Simba labda akosekane nani? Elie Mpanzu. Sasa ufikiria Simba anakosekana Elie Mpanzu.
Wakina Kibu Dennis hao, wakina Yusuf Kagoma.
Labda Kibu Dennis, Yusuf Kagoma. Hapo unaweza kusema hapa hamna kitu. Hapa shughuli wanayo Simba. Lakini akosekane sijui Alassane Kante, akosekane sijui Bajaber, akosekane Jonathan Sowah ambao hata kwenye kikosi cha kwanza bado hatujawafikiria kuingia licha ya kwamba ni wachezaji wazuri. Kwangu mimi hakuna pengo. Ila nakuhakikishia Young Africans akikosekana Clement Mzize, akikosekana Pacome Zouzoua ni pigo. Young Africans it is kukutana nao na kuweza kuwaadhibu kwa sababu wao ni threat sana kwa wapinzani. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, kwa kumalizia, pengine wewe ni mchambuzi na umezishuhudia Simba na Yanga kwenye mechi ya Simba Day, lakini pia mechi ya wiki ya Mwananchi. Unaweza ukapanga vikosi ambavyo kwa jinsi ambavyo umeona wachezaji, lakini pia jinsi ambavyo unaona hii dabi, unaenda na vikosi gani kwa Simba na Yanga?
Okay? Kwa Young Africans kikosi mtoa roho kwa Simba Sports Club kama kawaida Djigui Diarra kwenye eneo la goalkeeping, lakini namba 2 atacheza Israel Patrick Mwenda, namba 3 atamaliza Shadrack Boka Isaka Isaka kwa sababu ya uzoefu. Shabalala ndio fullback bora hivi sasa Tanzania, lakini kwa sababu amemkuta Shadrack Boka, sidhani kama mwalimu anaweza akaopti kwenda na Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini sio kwamba eti Mohamed Hussein Tshabalala hana uwezo na quality ya kuzima kwenye dabi, ana huo uwezo wa kuzima kwenye dabi, lakini kwa sababu amemkuta, obvious ataenda naye huyo. Sibula vizuri. Kwenye eneo la backline mimi naamini kabisa Ibrahim Abdullah Bacca pamoja na Dickson Job watazima. Labda ni kwa sababu wamecheza, labda mwalimu labda achukulie wamecheza mashindano ya chani, labda uchovu na nini na nini, inawezekana akaingia hata Frank Hansiki, lakini kiuhalisia lazima Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job wanazima. Kwenye eneo la kiungo Duke Abuya, Shimla vizuri, Musa Balakonte, hawa mimi naamini wanaanza kwenye eneo la kiungo cha chini. Sijumla vizuri. Kushoto Pacome Zouzoua, unanielewa vizuri, Max Nzengeli, watu wanasema Dumbia, Mimi simuoni Dumbi akianza kwenye mchezo huu. Namuona Max Nzengeli akicheza ile wanasema ile pyramids inakuwa ni Abala Conte, Duke Abuya na Max Nzengeli. Alafu kulia anaweza kaanza Clement Mzize. Alafu juu ni Prince Dube. Hicho ndio kikosi mtoa roho Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Sawa. Kwa upande wa Simba?
Kwa upande wa Simba kama kawaida golikipa ni Kamara. Namba 2 mimi naamini kwa jinsi alivyocheza bwana mdogo Anthony Mligo ataanza ule upande.
Sawa sawa.
Ataanza 4 na 5 bila shaka yoyote. Rushine De Reuck ataanza. Sasa kati ya Abdurazak Hamza ama Chamou Karaboue, mmoja wapo lazima apache naye. Si mna vizuri? Kwa sababu panga pangua hivi sasa huwezi kumuondoa Rushine De Reuck kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu ndio beki ambaye amekamilika zaidi kuliko mabeki wote Tanzania. Ana kila kitu. Lazima aanze na mtu pale. Fullback namba 2 Shomari Kapombe, unachaje kumpa na akapewa usinga? Kwenye double pivots Yusuf Kagoma, panga pangua. Na kwa namna ambavyo alivyoperform Nabi Kamara na kwa namna ambavyo alivyoperform Yusuf Kagoma kwenye mechi hizi, wanaweza wakacheza pacha pale. Utabiri wangu yani. Nabi Kamara weka Yusuf Kagoma. Kushoto Elie Mpanzu Kibisawala. Nyuma ya mshambuliaji Jean Charles Ahoua, kulia Kibu Dennis, namba 9 Steve Desse Mukwala. Yanga anatokaje kaka kwenye hicho kikosi tarehe 16?
Kesho hiyo.
Kesho hiyo tunaweza tukawasachi, watakuwa na ilizi. Sio bure.
Sawa sawa.
Si mna vizuri? Alafu huko nje wakina Morris Abraham, kama haitoshi pia Suleiman Mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji kuja kumreplace, umeona? Wakina Neo Maema. So binafsi kwangu mimi tunaenda kushuhudia mechi bora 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 sana. Kama makocha watakuwa wametutendea haki kutengeneza rhythm ya vikosi vyote viwili.
Sawa. Kabwe, tuangalie kwa eneo la waamuzi. Mwamuzi wa kati ni Ahmed Arajiga, msaidizi, mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono, mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Panga, mwamuzi wa akiba Ramadhani Kayoko, mtathmini wa waamuzi Sudi Abdi. Kayoko, msaidizi Arajiga.
Arajiga ni mwamuzi bora. Mmoja kati ya waamuzi ambao niliwahi kuwatabiria makubwa sana hata kabla ya watu kumjua, watu hao wanapiga piga kelele hivi sasa. Mimi niliwahi kumtabiria Ahmed Arajiga kwamba atakuja kuwa bonge moja la mwamuzi kutokana na ile calmness yake, mtulivu, hana papara, umeona?
Mechi iko mikono salama.
Yeah. Binafsi kwa uwezo sina shaka kabisa na Ahmed Arajiga.
Okay.
Ila kitu pekee ambacho kinanipa wasiwasi, mechi ya mwisho imechezeshwa na waamuzi kutoka wapi? Kutoka nje. Simula vizuri. Kitu ambacho watu wanapaswa kukiacha ni kulinganisha performance ya Ahmed Arajiga na wale waamuzi kutoka Misri. Wakija kuifananisha performance ya Ahmed Arajiga na wale waamuzi kutoka Misri, kaka Ahmed Arajiga watamkaanga. One of the best referee ambao tuliokuwa nao mpaka hivi sasa kwenye mpira wetu, uweze cha kumtaja Ahmed Arajiga. Lakini Simba na Yanga wana kasumba. Simba na Yanga hawapendi wakifanya kosa Simba, mwamuzi atoe adhabu. Akifanya kosa kwa upande wa Yanga, mwamuzi atoe adhabu. Na kibaya zaidi, Ahmed Arajiga anaingia kwenye huu mchezo watu wa Simba wakiwa wanamchukia. Kibaya zaidi, force official ni Ramadhani Kayoko, watu wa Simba wanamchukia. Simula vizuri.
Kwa kuelekea huu mchezo, pressure ni kubwa sana kwa waamuzi. Pressure ni kubwa mno. Na hii pressure walileta wao wenyewe bodi ya ligi. Bora ule mchezo, alafu hii hapa ya ngao ya jamii mnawapa waamuzi wetu. Licha ya ubora wa Ahmed Arajiga, mimi nakuhakikishia tutegemee lawama nyingi sana
Sawa sawa. Kwenye dabi hii.
kwenye dabi hii. Tutegemee lawama haswa kwa upande wa Simba ambao kiuhalisia ni kama vile imani na Ahmed Arajiga na Ramadhani Kayoko imefanya nini? Imeondoka. Lakini mimi nimuombe Ahmed Arajiga, tunataka aisimamie hii mechi kwa ubora mkubwa sana ili tuone mechi bora.
Sawa sawa.
Tunataka asimamie sheria 17. Tunataka tuone football ya kweli. Hatutaki kuona mazonge mazonge. Hatutaki yeye baadaye baada ya mechi Ahmed Arajiga ndo awe mjadala badala ya kuchambua vitu vya kiufundi. Badala ya kumchambua Nabi Kamara, badala ya kumchambua Pacome Zouzoua, tunaanza kumchambua nani? Ahmed Arajiga. Onyo pia kwa mashabiki. Yanafanyika maamuzi ya kweli au sometimes ni maamuzi inawezekana labda kukosea kibinadamu anaweza kakosea, ambapo kiuhalisia inatokea tu kwa mwamuzi, kwa sababu hata waamuzi wenyewe barani Ulaya, waamuzi wakubwa kina Anthony Taylor wanakosea, si mla vizuri. Nyinyi mnageuza yale makosa yake kama sehemu ya kumwadhibu. Mimi siwezi kukubaliana na hicho. Nitasimama na Ahmed Arajiga kama nitaona hili ni kosa la kibinadamu na amekosea bahati mbaya.
Sawa. Kabla nataka tumalize na ile hapa. Mwamba Jayrutty ametoa ahadi ya shilingi milioni 100. Dakika moja, hebu zungumza. Unaonaje hapo? Nyama Simba anaweza kuondoka na matokeo?
Ni vizuri. Mnyama Simba anaweza kaondoka na matokeo. Kwani watu hawaamini Simba kumfunga Yanga? Binafsi mimi sioni, yani unajua ndo mimi nashangaa eti afu watu eti ukisema eti Simba anamfunga Yanga, eti watu eti hawataki. Sasa ndo mpira wa miguu, yani wewe hutaki nini? Yani that is football bro.
Kwa hiyo hii milioni 100 itaongeza.
Kaka, always Simba na Yanga kwenye mechi zao always hizi motisha bonus zinakuwa gaepo. Nafikiri hichi ni kitu ambacho Simba inawezekana kwa kipindi fulani hapa katikati walikuwa wamekikosa kuelekea mechi kama hii ya dabi. Kitendo cha Jayrutty kutoa milioni 100 kinaweza kikaongeza morali, kikaboost ile morali. Hata mechi ya mwisho ya maamuzi ile ya ligi kuu, si ulisikia hawakuweka bonus, vurugu na nini, si unakumbuka hizi? Lakini kuelekea mechi hiyo wameweka bonus, hamasa ni kubwa, tajiri kaenda kukutana na wachezaji na kadhalika. Kuna eneo itaenda kuboost morali ya wachezaji wa Simba na kwenda kupambana. Kaka, wewe angalia mechi za Simba na Yanga sasa hivi, morali ya Young Africans inaonekana kuwa kubwa zaidi kuliko ya Simba. Hata kujituma kwa wachezaji, viongozi wanakuwa wanawekea userious huu mchezo kuliko hata viongozi wa Simba na wachezaji wa Simba.
Sawa sawa.
Kwa binafsi kwangu mimi, kitendo cha kuwawekea milioni 100, Mo kukutana na wachezaji, uongozi kuzungumza na wachezaji, inakuonyesha userious zaidi kuelekea huu mchezo. Ni kwamba Simba na wenyewe pia wanafanya nini? Wanautaka huu mchezo kwa sababu wamechoka uteja kaka. Mara tano. Kaka wamefungwa mara tano, ni kumanuliwa tu wa. Mara tano wa.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, nikushukuru sana ndugu yangu.
Tari. Nashukuru sana ndugu yangu.